Naona mzee wangu pia hapo anataka kusikiliza, kwa hivyo usome kwa sauti pia mzee asikie.
Sauti
Mzee, habari ya jioni.
Mzuri sana.
Wewe sio mzee lakini kijana tu.
Ni kijana
Wanakuita nani?
Japhet Ngetich,
Sawa. Wewe ni Mkristo pia eh?
Mkristo.
Sawa.
kaka, usema ukumbuki, tunakukumbusha.
Sikiliza andiko hili. Tunakukumbusha tu.
Kutoka 20 ni hapa, alafu mstari wa kwanza nasema hivi: Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Nimesikia.
Narudia tena, usiwe na miungu mingine ila mimi.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni sana katika utazamaji ulio bora kabisa, kipindi kikiwa ni Dawa Mitaani, na mimi ni wako Ramadhan Kuria bin Kaguo. Bila kusahau kwamba mimi ni Muislamu, niko hapa kwa ajili ya kufikisha angalau aya moja ya Qur'ani na vile vile kuwalingania wasio kwa Waislamu, na kama kuna mtu akona dukuduku au akona swali kuhusiana na imani yetu, basi tuko tayari kumjibu kulingana na vile Mwenyezi Mungu atakavyokuwa ametujalia. Kwa hivyo channel ni yenu ya Straight Path Dawah, na kabla hatujaendelea, naomba chukua fursa hii uweze kusubscribe kwenye channel hii, na nina imani kwamba kuna mengi yenye faida ambayo yatakuwa yanakujia kupitia hapa hapa katika hii channel. Kwa hivyo karibu sana, na kwa mara nyingine tena mimi ni wako Ramadhan Kuria bin Kaguo. Kapsoit ni katika kaunti ya Kericho. Kwa hivyo mashallah, kama unavyoona hali ya hewa ni tulivu na kuna ubaridi, alhamdulillah. Mimi nimezaliwa katika hii kaunti, Kericho County, hapa mjini Kericho. Kwa hivyo hapa niko katika maeneo ambayo si mageni na mimi sana, lakini pamoja na hivyo usibanduke. Niko na mzee wangu wa kazi Sheikh Yusuf Muhammad. Yuko hapa amebeba vitabu. Wacha tuingie kazi kidogo hapa, angalau tufikishe mawili matatu au kulingana na vile Mwenyezi Mungu atakavyokuwa amejalia inshallah. Ama una lipi la kusema Sheikh?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sina la kuongeza isipokuwa sasa twende katika uwanja, maana kuna vijana pale naona wamenikonyeza konyeza kidogo. Naona tuende huko kabla haijapoa, tuseme nao, huenda tukapata kuvua mmoja ili tuweze kuwafikishia, maana huenda pengine hawajaifikishiwa hata siku moja. Itakuwa ni maana kwao leo wanaweza wakapata ujumbe mzito kutoka kwa Waislamu. Kwa hiyo ndugu watazamaji, tunavuka lami, tunaenda kwenye uwanja wa kazi, msibanduke, mwe pamoja nasi.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما.
Mimi naitwa Ramadhan Kuria, ni mzaliwa hapa Kericho, lakini baadaye tukaondoka, na ni Muislamu. Mwenzangu anaitwa Sheikh Yusuf Muhammad, na tuko hapa kwa sababu ya kusemezana na watu mbalimbali katika miji mbalimbali ndani ya Kenya na nje ya Kenya, tukitoa fursa ya watu kuuliza maswali kuhusiana na imani ya Kiislamu. Huenda labda mnasikia tu Uislamu kwenye magazeti ama kwenye vyombo vya habari, sijui CNN, Al Jazeera, Lakini leo napata fursa ya kumuuliza Muislamu swali la aina yoyote kuhusiana na imani yake. Sasa sisi watu tunajibu kupitia vitabu. Kwa hivyo ni hilo tu. Kwa hivyo labda tujuane tu kwanza, unaitwa nani rafiki?
Kwa majina naitwa Ken Langat. Yeah, mi ni Mkristo. Yeah.
Una marafiki wote Waislamu?
Yeah, wenye tulisoma nao. Yeah.
Hapa mji huu una msikiti labda?
Inapatikana town Kericho huko, lakini hii town iko hapa hivi.
Kwa ni mbali sana. Okay, sasa una swali lolote ungependa kumuuliza Muislamu siku ya leo?
Sina.
Huna swali?
Sina swali.
Lakini ungependa kujifunza kitu. Unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Sijui watu nasikia tu kuna Idri na hatujui meaning ya Idri ni nini. Kitu kama hiyo sasa.
Idi.
Inaitwa Idi ama Idri? Si huwa ya Idi.
Idi. Idil Fitri.
Idil Fitri sasa.
Sasa hiyo ni sikukuu na ziko mbili. Kuna Idil Fitri, tukimaliza mfungo wa Ramadhani tunakuwa na sherehe ama sikukuu inaitwa Idil Fitri. Na kuna Idi nyingine Waislamu husherehekea ama hujikumbusha ibada aliyofanya Nabii Ibrahim. So namjua Ibrahim ametajwa kwenye Biblia yenu.
Yeah.
Nabii Ibrahim alimwona Mwenyezi Mungu akafanya nini? Alitoa kwenye mtihani, akaambiwa afanye nini mwanawe?
Hapo nimepotea kidogo. Hapo nimepotea kidogo tu.
Umepotea kidogo. Nabii Ibrahim, hebu kaka unaitwa nani?
Caleb.
Caleb. Nabii Ibrahim aliambiwa mfanye nini mwanawe?
Sijui. Sijui. Sijui kabisa.
Hujui?
Alikuwa ameambiwa atoe sacrifice mtoto wake sasa.
Aha. Sasa unaona ulikuwa unajua, labda ulikuwa umesahau kidogo.
Si kwa yeah,
Ama ulikuwa network kidogo busy.
network ilikuwa imeenda kidogo tu.
Sasa wakati aliambiwa amtoe mwanawe sacrifice, kabla hajamkata Mwenyezi Mungu alifanya nini?
Alitoa sijui inaitwaje kwa Kiswahili hiyo kondoo sasa.
Kondoo.
Yeah.
Kwa hivyo ile kuchinja, alichinja kondoo badala ya mtoto. Waislamu nao huenda kuchinja kondoo kujikumbusha kitendo alichokifanya Nabii Ibrahim. Umenielewa?
Yeah, nimekuelewa.
Kwa hivyo hiyo ndio sikukuu hiyo inaitwaje?
Idil Fitri.
Eid al-Adha, lakini ni Eid tu. Ukisema Eid yani ushamaliza kazi.
Eid.
Sasa kwani wewe mnasherehekea sikukuu gani?
Badan.
Wewe, sisi tunasherehekea Eid. Nyinyi mnasherehekea sikukuu gani?
Sijui hii ni kusherehekea tu kusaliwa kwa Mungu huyo tarehe 25, kukumbuka kusaliwa kwa Mungu tarehe 25 hapo hivi. Yeah.
Ndio Christmas.
Yeah, na tunaita sasa Christmas. Ndio tunaelekea sasa hii mwezi sasa.
Na umejipanga
Ndio tunajipanga panga sasa.
kusherehekea kuzaliwa kwa Mungu. Aha.
Yeah.
Nani alimzaa Mungu?
Saint Mary, Maria. Yeah.
Na Mungu ndiye muumba wa kila kitu.
Tunaamini hivyo.
Alimuumba mpaka Mariamu.
Yeah.
Alafu akamzaa.
Mungu, Yesu na Mungu ni, I think ni Yesu ni si, hapo sasa kuna tanishi kidogo.
Unanitatanisha eh? Yeah. Sasa kabla hujanitatanisha. Hivi Idi katika kitabu cha Hawa ipo au vipi? Hebu acha tusome maandiko. Wewe uenda kanisa kweli?
Yeah, naendaga.
Hebu mpe kitabu cha Biblia. Mpe Biblia. Chukua Biblia. Fungua kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati,
Haya, sema kwa Kiingereza kwa sababu Deuteronomy.
Deuteronomy. Deuteronomy. Leo tunataka kuona wenye huenda kanisani na wenye ambao hawaendi kanisani. Lakini pamoja na hivyo, sikiliza, pamoja na hivyo pia kama una swali kuhusu Uislamu unaweza ukaniuliza, sawa? Msikilize. 16:14. Ameuliza kuhusu sikukuu ya Waislamu inaitwa Idi. Nikamjibu. Na mimi nikamuuliza yao inaitwaje? Akaniambia Christmas. Sasa mimi nataka kwanza nimuonyeshe Idi kwenye Biblia. Alafu naye nitolee nini? Anitolea Christmas. Haya. 16:14, 14 ni hapa hivi.
Inasemaje?
6:14.
14.
14 ndio iko hapa. Mstari.
Nawe utafurahi katika Idi yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiwa na mumewe walio ndani ya mlango yako.
Ati utafurahi katika nini?
Ngoja, tuko hapo. Utafurahi katika Idi yako.
Asante. Kwa hivyo sikukuu ya Waislamu ya Idi inapatikana ndani ya kitabu gani?
Kumbukumbu la Torati 16:14.
Kitabu hiki wanasoma kina nani? Hiki ni kitabu cha kina nani?
Ya Waislamu.
Waislamu wanasoma Biblia ama Quran?
Korani
Wewe umewahi kuona Qurani?
ndio
Kwa hivyo hii unasoma hii ni Quran.
si uko sure sasa.
Hauko sure? Subiri, Bible inafanana aje kwanza? Subiri, wewe unajua Bible inafanana aje?
Bible
Ama nini kitakufahamisha kwamba hii ni Biblia naisoma? Ama ukikutana kitabu fulani unataka kujua kama ni Biblia, utaangalia nini?
yetu imeandikwa Holy Bible ama Good News Bible. Yeah.
Na hii imeandikwa aje? Hebu fungua hapa.
In Biblia, yani Agano la Kale na Agano la Jipya ni si ni the same, tunaona ni
Asante. Kwa hivyo hiki ni kitabu cha Waislamu ama Wakristo?
wote.
Oh, tuseme wote.
Yeah.
Haya, Qurani ni kitabu cha nani?
Korani si ni ya Waislamu.
Pia Qurani ni ya watu wote. Ni vile tu hamtaki kusoma ama hamjaiona au hamjafikishiwa. Unaona, lakini Qurani imekuja kwa ajili ya watu wote. Kwa sababu mtume aliyepewa hii Qurani anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametumwa kwa watu wote, Wakale, Wakikuyu, Waafrika wote, Wazungu, wa Chinese, watu wa dunia nzima, mataifa yote ametumwa kwao. Mpaka hapo kuna swali?
Sina swali.
Sasa mimi niko na swali. Hivi Christmas nayo imeandikwa wapi kwenye hii Biblia?
Hapo sasa nimepotea tu kidogo, lakini nakumbuka niki
Hebu ambia marafiki zako wakusaidie. Kama nani? Kama huyu. Kaka usiondoke kaka, subiri kidogo, subiri kidogo.
yule pastor huko.
Pastor yuko wapi? Yuko wapi pastor?
Yule amebeba gazeti.
Pastor njoo. Huyu njoo msaidie huyu.
Achana nao, achana nao.
Ameshindwa, kuna kitu anatafuta hapa, hapati. Pastor anakukimbia hivi hivi.
Na anakungoja Jumapili.
Susilimu tu my friend. Sasa sisi tumekuja Waislamu, hakuna Muislamu anaweza kuona umepotea akuache. Lakini pastor anakukimbia.
Sijui sasa ni kwa nini.
Hata huyu rafiki yangu hajui.
Haya, ngoja tuongee na marafiki zako. Huyu amevaa kijeshi jeshi, usiende. Njoo, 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 usipotee. Yule, sikiliza. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Josephat Cheko.
Charles Jospat.
Josephat. Eh.
Yule rafiki yako alikuwa anatafuta andiko Christmas ni kuzaliwa kwa Mungu ndani ya Biblia, kwa sababu sisi Waislamu tumemwonyesha sikukuu inayotakiwa kusherehekewa ndani ya Biblia ni Idi. Umemsikia kisoma?
Nilisikia kidogo lakini sikufahamu kidogo.
Alikuwa anasoma andiko. Hebu muulize, umesoma andiko gani? Andiko katika Biblia limesema sikukuu inaitwaje? Idi. Ati nini?
Idi
Wewe unasherehekea sikukuu gani?
Christmas 25.
Sasa hii ndio tukamwambia tusaidie, ni wapi imeandikwa ndani ya Biblia, angalau hata sisi tutakuwa tunaambia watu Biblia imesema watu washerehekee Krismasi.
Lakini hakuna kwa Biblia Christmas. Ah,
Na mlitoa wapi?
sijui hata ndio nasikianga tu kuna Christmas na kuna nini sherehe hizo ya Christmas. Eh,
Lakini haipo.
haipo.
Sasa kitu ambacho hakipo kina umuhimu gani?
Yes. Hebu okay. Yes. Rudia kidogo ndio.
Kama kitu Mwenyezi Mungu hajaamrisha, kina umuhimu gani wewe unakifanya bila Mungu kusema?
Hata si sherekeangi mimi.
Wewe usherekei. Okay, sawa. Hivi uko na swali kuhusu Uislamu?
Niko na swali kidogo lakini si sana. Hii kanisa yenu inapatikana wapi kwa hii Kericho County?
Sisi huenda msikiti, sio kanisa. Na msikiti unapatikana pale, kuna sehemu moja iko na magarage garage, sijui wanahitaji, lakini hapo ndipo kuna msikiti.
Msikiti sorry.
Na sidhani kama kuna mwingine.
Sana nikitaka saa hizi kujiunga na nyinyi naweza jiunga aje na sijui kwa nini?
Hapa hapa tunakuelekeza, tunakuambia nini maana ya kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni kuamini kwa moyo wako kwamba hapana pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mmoja tu aliyetuumba sote. Na huyu mmoja ana sifa zake. Ndani ya Biblia kuna sheria alipewa Nabii Musa. Na Musa pia ametajwa ndani ya hii Qur'ani ambao Waislamu wanasoma. Nabii Musa alipopewa sheria ama amri 10, ya kwanza aliambiwa usiwe na miungu mingine ila mimi, sawa? Na akaambiwa usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa chochote kilichoko juu mbinguni ama hapa chini duniani au kwenye maji. Usijifanyie masanamu. Umwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Huko kwenu mnasema asisa agenke kitio.
Agenge kityo, Jeiso kityo.
Ehe, ni wangapi hao?
Ni moja tu.
Huyo mmoja sasa ndiye unatakiwa muamini na pia umkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ametumwa na Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Kisha uamini hata Yesu alitumwa na Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Ukitamka maneno hayo kwa kuamini, unakuwa Muislamu.
Yeah, okay, asante.
Ungependa kuwa Muislamu?
Nilikuwa napenda kunyuma kidogo lakini nimeka huko nyumbani nilihesabu kidogo.
Nyumbani ni wapi?
Natoka Soliat. Lakini huwa na watchingi kwa TV, Harrison TV na kuna ngine sijui ile inaitwa nini?
Uko
Nimesahau kidogo.
Al-Huda.
Al-Huda.
Shehe huyu amekuwa akiangalia TV ya Waislamu, Horizon, Al-Huda, na labda ni vile tu hajapatana na Straight Path, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia atoroke hewani huko, huenda wengine pia wataona. Anasema amekuwa akipenda sana kuwa Muislamu, lakini anatoka sehemu haina Uislamu wala msikiti, yani hakuna chochote. Labda hata akisilimu atakuwa wa kwanza. Kuna sehemu nyingi Uislamu umeanza na mtu huyu, alafu wanaanza kuja wengine, mnakuwa watu wengi.
Mtu mmoja.
Sasa kuwa Muislamu ni hivyo tu.
Okay.
So natakiwa uamini hivyo tulivyokufundisha, alafu kuna mambo mengine unatakiwa ujifunze polepole polepole. Na Waislamu tuko na shule za kufundisha watu kama hao. Hata msikitini hapo town ukienda utafundishwa tu.
Kuna mwenye alikuwa ameniambia hivyo, kuna shule hapa town.
Kwa hivyo uko tayari kuwa Muislamu sasa tukutamkisha shahada?
Hapa si sahi.
Sio saa hii.
Si sahi lakini kama kunaweza nini namba yenu ama nini tunaweza ongea alafu takuelezea vile tutapatana na nyinyi.
Sawa kabisa. Huyu ni kijana mzuri na Uislamu hatulazimishi mtu. Eti sasa hilo unasema ngoja nijipange kidogo nifikiria, mtu akwambie lazima, hakunaga hiyo. Sisi ni pole pole, lakini tunakuombea Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu. Usife isipokuwa umekuwa Muislamu. Sawa?
Haya, asante.
Haya. Sasa huyu mpe namba yako, alafu ni nangoja andiko hapa sasa. Eti andiko limepatikana eh?
Ede?
Yuko wapi mwenye alikuwa anakupa andiko? Ama ni huyu? Ni yule. Kaka, ngoja nikufuate hapo hapo, wala usipate shida. Vipi habari za jioni?
Nzuri.
Wanakuita nani?
Kirui.
Kirui. Kirui, umepata andiko Christmas iko ndani ya Biblia?
Sijapata lakini naijua haina specific kusema ati hii ndio siku ya Krismasi, lakini ni naweza sema kuna andiko inayosema kuna inabidi tufurahie, si eti inabidi tufurahie, lakini siku fulani Yesu alizaliwa. Sasa Wakristo wakasema wakaitenga siku Disemba 25 waifurahie kuzaliwa kwake Yesu. Sasa haiko kwa andiko tarehe, haipo.
Oh, haipo kwenye Biblia. Ni nyinyi mmejiwekea.
Wakristo tu ndio wameitenga na
Lakini katika Biblia tumeona kuna sikukuu imeandikwa pale. Inaitwaje?
siku
Kuna sikukuu imeandikwa pale.
kwangu siifahamu.
Hebu mwambie, wewe si ndio umesoma Biblia?
Ya, nimesoma hii.
Ukasikia imetajwa nini?
Idi.
Ati sikukuu gani?
Eid
Wewe unaamini Idi kwamba ipo?
Kwangu hapana,
Umewahi kusikia sikukuu inaitwa Idi ya kina nani?
nimewahi Waislamu.
Na imepatikana ndani ya kitabu gani?
Labda unionyeshe kwa sababu si.
Haya, lete hii Biblia ya huyu kaka. Hebu hakikisha kama ni Biblia.
Haya ni Biblia.
Haya, twende Kumbukumbu la Torati
Ngapi?
16 alafu 14. Chapter 16 verse 14.
Nawe utafurahia katika Idi yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mchakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane yaliyofiliwa na mumewe walio ndani ya mlango yako.
Ati watasherehekea sikukuu gani?
Ataisherekea siku ya Idi yako. Idi.
Idi. Kwa hivyo Biblia inafundisha dini gani? Ikiwa sikukuu Idi ni ya Waislamu na Biblia imesema Idi, ina maana Biblia inatambua dini gani?
Hapo sasa unajua inategemea mafunzo ya dini ninayo ambayo niko. Sasa labda sikuwa nimeiona huku ndio maana.
Sawa, sasa umeiona.
Ndio.
Na ni sikukuu ya kina nani?
Yeah. Amesema ni ya Idi yako.
Idi ni yako, hiyo dini Idi, hiyo sikukuu yako hiyo. Biblia imesema utaisherehekea, utaifurahia, sawa?
Amesema utaisherekea na wewe, mwanao, wachakazi.
Na Idi ni sikukuu.
Hivyo ndivyo maandiko yanasema.
Kumbe Idi ni sikukuu ya Waislamu, sawa?
Kwangu nilikuwa naifahamu kama ni sikukuu ya Waislamu.
Na saa hizi unajua ni akina nani?
Ni kila mmoja.
Mpaka wewe.
Ni kama kwa sababu inabidi nimeielewa kama
Kanisani wanasherehekea Idi ama Christmas?
ndio. Wakristo tunasherehekea Christmas.
Na umesema haijaandikwa.
Kwangu sijaiona ama sijaifahamu kama iko kwenye maandiko.
Asante sana. Lakini ile ambayo saa hizi umefahamu ni gani?
Idi.
Na wanasherehekea kina nani?
Kila mmoja sasa kwa
Una uhakika eh? Okay. Wacha tuseme kila mmoja. Kwa hivyo sikukuu ya Waislamu ambayo inaitwa Idi inapatikana ndani ya kitabu cha Biblia, sawa?
ndio.
Sasa kuwa Muislamu rafiki yangu. Hivi kuna swali kuhusu dini ya Uislamu?
Sina sababu. Sina chochote kuhusu dini ya Uislamu.
Kuna kitu najua labda?
Hapana.
Sasa hujui na hutaki kuuliza, utajuaje?
Inabidi ni unajua dini ni kitu ambacho unajifunza kwa pole pole mpaka mnaielewa. Si kitu cha dakika moja na uelewe
Kweli. Hiyo polepole polepole unatakiwa kuanzia leo uanze kujifunza Uislamu. Ujue, lakini umejua kitu kimoja kwamba sikukuu ya Idi inatajwa wapi?
kwenye Biblia.
Kwenye Biblia. Alafu sasa ujue kwamba Waislamu wanafundishwa ndani ya Qur'ani wasiabudu miungu, wamwabudu Mwenyezi Mungu tu aliyewaumba na aliyeumba kila mtu mpaka kirui. So huyo ndiye Mwenyezi Mungu tunayemwabudu na anayestahili kuabudiwa. Unajua unaweza kuwa unaabudu kisichostahili kuabudiwa. Kwa hivyo sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye anayestahili kuabudiwa, yeye peke yake. Umenielewa? Alafu tunaamini manabii wa Mwenyezi Mungu na mitume yake wote, Yesu akiwemo, na wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam ni kusema rehma na amani ziwe juu yake. Sawa?
Ndio.
Umenielewa mpaka hapo? Sasa mimi kama mwalimu nimekufundisha, nataka nijue kama umeshika. Eti Waislamu wanaabudu nani?
Mwenyezi Mungu na wanaamini kwa the prophets. Yesu akiwa mmoja wao na Muhammad akiwa wa mwisho.
Anza kusoma kuanzia leo, ujifunze polepole polepole polepole. Msikiti iko town, nafikiri kilomita ngapi?
Karibu 10 hivi.
Karibu 10. Usijali umbali wa huko, inshallah.
Ukipata nafasi unakaribishwa msikitini. Msikiti wowote, hata ukisafiri ukienda Kisumu, unakaribishwa msikitini kumtafuta kiongozi wa msikiti. Msikiti hawafukuzi watu. Na mimi nataka tu kujifunza Uislamu. Watakupokea, watakufundisha, sawa?
Ndio.
Ama unataka kunikaribisha kanisani?
Unakaribishwa pia.
Mtume yupi alikuwa akienda kanisani?
Rudia tena.
Mtume yupi alikuwa akienda kanisani? Kwa mfano, maybe unampenda Yesu, alikuwa akienda kanisani, ukaamua kwenda, ama unamfuata nani kanisani?
Nadhani kwenda kanisani ni inatokana na imani ninayo kwake Mwenyezi Mungu. So si ile niliamua Ukristo nikaacha Uislamu ama ni nini, ni ile tu kuamini kwangu, the faith I have in that God exists.
Yaani mapokeo kwamba ulikuta watu wanaenda kanisani ukaenda.
Hapana, ni naweza sema a calling that there is God and then I decided to go. Si eti nilipata watu ni wakienda ama
Mbona usiende msikitini ukaenda kanisani?
naweza sema ni kwa sababu na kutokuwa kwa hiyo misikiti karibu nasi, hivyo vitu kama hizo.
Sawa sawa. Kwa sababu umeinukia katika community ambayo haina Waislamu na wewe ukaenda na mfumo huo huo wa ile imani ulioikuta. Sasa Uislamu ushafika hapa kwenu. Inshallah mwanze kusoma na kutafuta. Siku hizi mpaka ujumbe umejaa kwenye mtandao, tafuteni na mjue ukweli uko wapi. Na pahali ambapo unaona huelewi, namba zetu zipo. Ukiingia kwenye channel yetu inaitwa Straight Path Dawah pale YouTube, utaikuta namba zetu, utazikuta pale, unaweza ukapiga ukauliza swali na utajibiwa inshallah. Sawa?
Sawa.
Asante sana. Mimi niko karibu kuondoka na nafikiri mmesoma kitu.
Eh. Lakini sijasoma, lakini sijasoma bado, lakini sitaki, acha niseme tu ukweli.
Wewe hujasoma bado?
Sipendi.
Hujasoma na hutaki kusoma.
Eh. Sipendi.
Na mimi nikitaka kusoma utanifundisha?
Hapana. Juu kama sisomi, nitasomaje sasa? Na nitakufundisha aje kama sisomi? Eh.
Naona kwa Facebook.
Eh, kabisa. Mtandao.
Unatumia YouTube.
YouTube. Sometimes. Lakini data tu, data tu.
Sasa ngoja kwanza. Data ndio shida. Mimi nataka ni kuconnect hapa kwenye hotspot. Uingie YouTube, uangalie channel inaitwa Straight Path Dawah na usubscribe, sawa?
Straight up, straight back. Haya.
Usilie mtandao, weka wifi. Tuna connect na sasa uko kwenye mtandao tayari imesha connect, sawa?
Eh.
Haya, twende YouTube. Nataka tutafute Straight Path Dawah.
Naona kama hii yangu ime expire ama hii ime expire hii.
Hii yako ime expire hii.
Hii ime expire hii.
Hii yako hii imekwisha hii.
Imekwisha hii.
Sasa mimi nataka uandike, andika kwenye message hapo Straight Path, andika hivi, unaona hivi Straight Path Dawah.
Haya, acha.
Na usiseme kwamba hutaki kusoma. Elimu hata hii ya kiserikali ya kidunia, serikali imetuletea free of charge wakati mwingine, si ni kweli?
Hivyo hivyo.
Sasa utasemaje hutaki kusoma? Hata kanisani uendi?
Sijai lakini nitajaribu.
Na msikitini umewahi kwenda?
Nitajaribu. Bado.
Unaonaje ujaribu pia msikitini?
Iko sawa lakini acha tu nitajaribu, nitajaribu tu. Nitajaribu tu.
Ola ni hepa.
Mlete hapa msakiti sasa. Mlete hapa.
Tulete msikiti hapa.
Eh. Eh.
Inshallah acha tuombe Mwenyezi Mungu atauleta. Lakini kabla msikiti ujaja, tafuta information hapa, andika Straight Path.
Eh. Straight back.
Weka dawa.
Dawa. Sawa.
Weka H. Unajua usipoweka H utafikiri ni dawa ya minyoo labda. Dawa manake kuwaita watu. Sawa?
Haya, sawa.
Tunawaita katika njia iliyo nini?
Sawa kabisa.
Njia
Straight path. Straight path.
Na hiyo njia iliyonyooka hiyo. Wacha tukuachie andiko moja la Qur'ani. Hataki kusoma lakini wacha tumsomee. Wewe usisome, wewe sikiliza tu.
Wewe sikiliza.
Qur'ani 6:126.
Tumsomee bwana.
Tuje hapa alafu ukose kusikia andiko. Itakuwa ni hasara kubwa sana. Hebu msomee. Angalau ashike aya moja tu. Subiri hapo hapo.
Na nisiposhika
Usiposhika tutarudia mpaka ushike.
hapana. Hiyo itachukua muda tu.
Ngoja, muda gani?
Hiyo itachukua muda.
Ndio hii moja atashika.
Subiri. Wewe usijifanye. Wewe. Wewe njoo usikilize.
Wewe ni usikilize, si wewe usome, mimi nakusomea.
Wewe subiri.
Ni kusoma tu.
Najua nataka kuhepa.
Si ndio customer ameniita.
Sikiliza. Huyo sio customer huyo.
Hakuna.
Ni customer.
Sikiliza, hata tungekuwa tumemaliza.
Achana naye. Nitakulipa mimi unipeleke huko.
Tungekuwa tumemaliza.
Wewe unaona?
Sasa unaogopa nini?
Yaani tunaelewa
Hakuna, sikuwa naogopa nini?
Ngoja, ni hata ningekuwa nimemaliza.
unataka kuhepa.
Haya, simseme basi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inasema hivi, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Nasikia eh?
Huyu anajua kusoma. Hebu soma hapa. Subiri kwanza. Nikikutumia M-Pesa message wakati nitakulipa ukinifanyia.
Sinaona tu amount.
Ha?
Naona tu amount. Si ni sawa?
Subiri.
Ati unaangalia tu.
Hebu subiri, hebu rudia hilo andiko. Rudia tena. Aende.
Sikia eh? Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ati imesema aje?
Iliyonyooka tu ndio nilishika.
Rudia tena.
Lakini hiyo
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ati?
iliyonyooka tu ndio nimeshika. Hiyo ya mwisho tu. Hiyo ndio nimeshika tu.
Hebu msomee maneno mawili ya mwanzo. Wachana iliyonyooka ameshika. Soma ya mwanzo mawili hajashika.
Ile hajashika eh? Inasema hivi, hii ambaye hajashika eh? Na hii dini ya Uislamu.
Na hii dini ya Uislamu.
Ati?
Na hii dini ya Uislamu
Unganisha na hilo ulikuwa umesikia mwanzo.
iliyonyooka.
Ndio njia iliyofanya nini?
Iliyonyooka.
Wewe unaitwa nani?
Na mi naitwa Ben Kiptoo na mi ni Mkristo.
Sasa Bwana Kiptoo, kuna kitu ungependa kuuliza Muislamu siku ya leo labda?
Nikaa sina neno la kwamba.
Kuna kitu unajua kuhusu Uislamu?
Kitu kaa nini? Anajuanga tu kwao kuswali ni wanafuata maagizo kaa masaa ni hiyo. Ya, najua tu kitu kaa hiyo, yani maneno ya kuomba wanafuata maagizo ya.
Wanafuata maagizo ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa yani kaa ni masaa ya kuomba kaa saa 7 lazima ikuwe hiyo saa 7 ya.
Wanafikiri wakienda huko saa 7 kuomba wanamuomba nani?
Si ni Mungu. Mungu ya. Mungu Mola moja ya.
Umewahi kusikia habari za mtume anaitwa Muhammad?
Ya, nimewahi.
Ulisikia nini kumhusu?
Nilisikia Muhammad yani ni mtu tuseme kaa prophet ya, na yani nikaa tena mnamuabudu ama sijui sasa hapo.
Sasa hapo ndo si unaona umeuliza na umeongea kile unachokijua wewe. Waislamu hawamwabudu Mtume Muhammad, wanamwabudu Mwenyezi Mungu tu aliyewaumba na aliyeumba kila kitu. Pokea kwanza. Unaona? Na labda tukusomee tu kwenye Qur'ani aya moja. Umewahi kuona Qur'an? Naona unajua jua mambo kidogo.
Quran nimewahi kuna Waadventista walikuwa na mkutano baina ya Waislamu na wana Waadventista. So nilihudhuria hiyo mkutano.
Na wewe ni Mwadventista?
Mi ni Mwadventista but sihudhuriangi kanisa sana hivi. Yeah.
Ahudhurii kanisani sana. Qur'ani 2:21. Maana amesema pia ni kama Waislamu wanamwabudu Mtume Muhammad. Hebu sikiliza hapo inasemaje?
21, 2:21 Qur'ani inasema hivi: enyi watu, Mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Mimi sitaki kuongeza kitu. Umeshika nini hapo? Kama hujashika anaweza rudia.
Amesema mwabudeni, ambia arudie kiasi.
Haya, narudia tena. Inasema hivi: enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Okay. Nimepata ati waabudu, yani nimeelewa but kudescribe
Kwa okay. Ukisikia Mola wenu, your Lord, Asis, Agenge, Kitio, si ndio hivyo?
your Lord, yeah. Asisi moja, yani Mola ni Asis kikwetu, yani Jehova ya
Kwa hivyo tunaambiwa tumwabudu huyo peke yake ili tupate kuokoa, lakini tusimwabudu Mtume Muhammad kwa sababu yeye alitumwa na nani?
kuokoka. Alitumwa na Mungu ama?
Kabisa. Yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu, kwa hivyo yeye sio Mungu. Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hafai kuabudiwa.
Okay, sasa niko na swali hapa.
Aha.
Yes, so kasi sasa wa Kristo hawezi mfikia Mungu kabla hujampitia Yesu. Yesu ni kaa daraja kati ya mbingu na ardhi. Mwenye ni daraja ni Yesu. So tunamwabudu Yesu kaa mwokozi wetu sasa, Yesu sasa. So nasikianga mnamchukua Yesu kaa prophet, is not, yeah. So mnielezee hapo sasa kikwenu sasa mnachukua Yesu kaa nani? Yani Yesu Kristo kaa nani? Is a prophet.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na pia kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amemwita mtume wake Masihi.
Oh, ni mtume wake. Na kwa Biblia waliandika kwa Yesu Kristo ni mtoto wake.
Hivi nikuulize swali. Mwenyezi Mungu ili awe na mtoto, yeye atakuwa ni mama ama baba?
Si atakuwa ni baba? Ha? Baba. Atakuwa ni baba.
Na Yesu ili awe mtoto wa Mungu atakuwa amezaliwa na nani?
Kuzaliwa ama najua tu kibaba sasa.
Wewe si ni mtoto wa mzee nani?
Mzee Edison.
Kwa hivyo wewe huyo umemwita nani?
Edison.
Edison akikuona anakuita nani?
Mwanangu.
Na wewe ukimwona mzee Edison utamuita nani?
Babangu.
Kwa hivyo Yesu akimwona Mungu atamuita nani?
Babake.
Na Mungu atamuona Yesu amuiteje?
Mwanake. Mwana yani si ni son. My son, yeah.
Alafu unamjua Mariamu?
Najua Mariamu. Mariamu ni mama wa Yesu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa na mama
Ndio. Yeah.
na baba
Yeah, alikuwa na baba.
ambaye ni Mungu.
Baba ambaye ni Mungu alimtuma, yani tuseme Roho Mtakatifu amkujie Mariamu ndio ampe mimba yani wa Yesu. Yeah, in short,
Kwa hivyo aliyetia ile mimba ni Mungu ama ni Roho Mtakatifu?
ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mwenye alimpitia Mungu mwenyewe. Mungu alimtuma Roho Mtakatifu amuendee Mariamu.
Mimi nikikutuma umpelekee huyu mzee hili begi, huyu atasema mimi ndio niliyempatia ama wewe ndio uliyempatia?
Asi ni mimi.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ametuma apeleke mimba. Mimba itakuwa ya nani? Ya Mungu ama ya Roho?
Itakuwa ya Roho, but Roho unajua hawa ni kitu kimoja kitatu, yani 3 in 1. Unaelewa hivi, yani Trinity 3 in 1, yani God, kuna God na kuna God the Son and the Holy Spirit. So hawa ni kitu moja. Yeah.
Okay, for the sake of argument, wacha kwanza tusiingilie hiyo Trinity. Lakini ukisema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Mariamu amemzaa Yesu, ina maana wewe utakuwa unasema Yesu na Mungu wako na mtoto, sawa?
Yeah. Yes.
Yesu, samahani.
Utakuwa unasema Mariamu na Mungu wako na mtoto anaitwa Yesu.
Yeah. Nitasema hivyo, nitachukua hivyo. Kwa kiroho nitachukua hivyo, yani nitachukua ni Yesu, yeah, ni Yesu na Mariamu.
Yesu na Mungu ama Yesu na Mariamu?
Mariamu na Mungu, I mean not Yesu na Mariamu. Mungu na Mariamu ndio wako na mtoto anayeitwa Yesu.
Kwa hivyo Yesu ako na wazazi wawili, Mungu na Mariamu.
Mungu ako na wazazi wawili, si ndio? Haiwezekani kupatikana na mtoto kaa wazazi wawili hawayuko.
Kwa hivyo ndio maana Yesu anakuwa mwana wa Mungu na mwana wa Mariamu. Wewe una mama.
Mimi niko na mama,
Mama yako akimwona mzee Edison atamuita aje?
si ni mzee wake.
Mariamu atamuitaje Mungu wakati wako na mtoto?
Atamuita mzee ama hapo sasa ndio ni sijui hapo sasa atamuita aje.
Haya, sikiliza. Hiyo ni imani yako na ni kitu ambacho umelelewa ukaaminishwa mpaka saizi kimeingia, lakini kwa sababu umekuwa ukiimba na hujawahi kujiuliza, utaimba tu mpaka saizi, mpaka uanze mwenyewe sasa kujiuliza maswali, na inakuwa kuwaje, mbona imani sielewi elewi, na utapata jawabu ukienda na mfumo huo. Sasa sisi Waislamu tumesimama katika msimamo mmoja, vile tulivyofundishwa katika vitabu vyote. Tusome katika Qur'ani katika sura ya 5 aya 73. Sikiliza sisi Waislamu vile tunavyosoma ama vile tunavyofundishwa.
5:73 Qur'ani inasema hivi. Amesema ameona Qur'ani walikuwa na mkutano
Kulikuwa na mkutano wa Sabato pahali, yeye akahudhuria, hapo ndo aliona inashikwa inafunguliwa funguliwa.
Sasa tena ameiona kwa mara nyingine karibu naye, sasa tunafungua na kusoma. Inasema hivi, umesema 5:73 Kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu. Yeye ndiye
Rudia tena, naona alikuwa ameangalia simu.
Kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu. Yeye ni mmoja wao, yeye ni watatu wao.
Hawa watu wanaambiwa wamekufuru, wale wanaosema they have disbelieved, wale wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja katika waungu watatu, yani hiyo Trinity ambayo unajaribu kuniambia, sawa?
Hiyo Trinity.
Haya, endelea.
Inaendelea nasema hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Hali hakuna nani?
So hakuna hiyo Trinity watu watatu.
Hebu rudia tena, rudia andiko she.
Inasema, nianze mwanzo sio? Haya, inasema hivi,
Tulishafika kwamba hali hakuna,
hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
kwa hivyo hakuna mwingine isipokuwa ngapi?
Mwenyezi Mungu mmoja.
Endelea.
Inaendelea nasema hivi, na kama hawataacha hayo wayasemayo, kwa yakini itawakamata wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwao adhabu iumizayo.
Kwa hivyo wao ambao wamedisbelieve na wanaendelea na mambo hayo, wasipoacha wakamrudia Mwenyezi Mungu mmoja, itawakamata nini?
Arudia hapo, arudia tena.
Inasema hivi, na kama hawataacha hao wayasemayo, kwa yakini itawakamata wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwao adhabu iumizayo.
Watapata nini
Adhabu iumizayo.
wakiendelea kusema aje?
The Trinity ama
Ndiyo, kwa sababu asisi agenge.
Asis agenge, yani Mungu mmoja.
Kwa hivyo huyo mmoja ukimwongezea wa pili na watatu utapata nini kulingana na Qur'ani?
Yani adhibu, yani tuseme kitu kaa punishment ama.
Exactly. Utapata a very painful punishment, adhabu iumizayo.
Oh yeah, but niko na swali sasa hapa. Si mnachukuaje sasa nani aliumba mbingu na ardhi? Yani kwa Quran sasa ni aje? Kwa sababu kwa Biblia ni hivi. Dunia iliumbwa, yani si mtu mmoja, ni watatu. Yani tuseme dunia, yani they God, yani God created heaven and earth. They created heaven and earth.
They
Yeah, yani ni wengi.
utanitolea. Hebu tuangalie Qur'an nasemaje. Suratul Bakara, sura ya pili hapa. Nani aliumba? Weka hivi nikufungulie, nimwonyeshe asome mwenyewe eh? We mwenyewe ujiangalilie usome mwenyewe. Waliumba wakiwa wangapi? Haya, soma hapa. Sura ya pili aya ya 22 nasemaje?
Wapi hapa? Ambaye
Soma vizuri.
Mwenyezi Mungu ambaye
Si tulikuwa tumesoma hapa 21. Unakumbuka tulisoma hapo?
ya.
Twende, inasema wacha ama nikusomee?
Wewe soma.
Haya. Naanza tena 21 pale tulikuwa tumesoma. Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka. Ati tumwabudu nani?
Mola wetu alitumba.
Ambaye alitufanya nini? Kumbe yeye ndiye ametuumba eh?
Ya,
Inaendelea kusema hivi, Mwenyezi Mungu ambaye amekufanyieni hii ardhi kuwa kama busati. Kumbe hii ardhi amefanya nani?
kama busati
Ni nani huyu ameifanya?
si ni Mola
Kwa hivyo mwenye kuiumba ni nani?
Mwenyezi Mungu
Haya, amefanya kuwa kama busati mliotandikiwa mstarehe, na mbingu kuwa kama paa. Kisha akafanya nini?
akateremsha ama
Na hapa inasema hivi, sio kabla hujafika kuteremsha, anasema ambaye amekufanyieni hii ardhi kuwa kama busati mliotandikiwa mstarehe, na mbingu kuwa kama paa na nini?
mbingu kuwa kama paa,
Kwa hivyo mbingu na ardhi amezifanya nani?
amezifanya kama paa.
Nani amezifanya?
Mola Mwenyezi Mungu mmoja.
Wangapi? Huo ndo msimamo wetu. Hiyo ingine hiyo ndo tumekuambia, ukiendelea kusema hivyo Mwenyezi Mungu atakuadhibu, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliumba peke yake, yeye peke yake, na Biblia inasema hivyo hivyo. Ungependa tukutolee ama hauna nafasi?
Ningependa mtolee tena kwa Biblia.
Aya, shika hii. Twende kwenye Isaya sasa.
Swali ya mwisho.
Naona umerudi.
Yeah.
Si unaona ukisikiliza maneno haizuii mtu kufanya kazi.
Lakini niko na swali moja.
Yes.
Sawa, sahi tu.
Hello.
Isaya 45
Yeah.
Ama mbadilishie, twende kwenye Zaburi 33:6.
Yeah, Ben. Yeah? Ben, mwa.
33:6 Zaburi inasema hivi.
Yeah? Yeah, mwa. Si niko Kapsoi?
Haya. Ana alikuwa kwenye simu. Kwanza msomee 33 Zaburi 33 mstari wa 6.
Tunasoma kitabu cha Zaburi 33 mstari wake ni wa 6, inasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanya nini?
Zilifunguka.
Rudia.
Inasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Kwenye Qur'an tulisikia Mwenyezi Mungu ameifanya Mbingu kuwa kama paa na akafanya hii ardhi kuwa kama tandiko. Na hapa tunaambiwa kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika.
Zilifanyika
Kwa hivyo zimefanyika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa kwa kinywa, kwa neno la, rudia shehe,
kwa neno la Bwana.
Narudia. Inasema hivi: kwa neno la Bwana
kwa neno la nani?
Bwana,
mbingu zilifanyika
mbingu zilifanyika.
na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Jeshi lake lote kwa pumzi la kinywa lake.
Ya kinywa.
Kinywa chake au vinywa vyao.
Chake moja, mtu moja, mtu moja.
Ha? Kwa hivyo aliyeumba ni ngapi?
Mmoja.
Sio wangapi?
Sio watatu.
Ha?
Sio watatu.
Sasa wewe usirudi huko kwa utatu, isije kukamata ile adhabu ambayo umesikia hapa imeambiwa. Uamini tu aliyeumba ni mmoja na hashindwi kusimamia mambo yake yote aliyoyafanya. Sawa?
Okay, sawa.
Asante sana. Haya, kaka, eti kuna swali lingine limeibuka.
Ya, nilikuwa nimeona hii. Nilikuwa nataka niulize mbona hii inafunguliwa inafunguliwa ende hivi badala ingekuwa hii side ya mbele.
Sawa. Hii sababu Qur'ani kawaida imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu unapoandika mtu huanza kulia ukienda kushoto. Iwe ni Biblia, iwe ni gazeti, iwe ni storybook, huanza right to left.
Oh, hiyo ndio swali nilikuwa nataka niulize. Ya.
Aso
Niko sawa.
uko sawa?
Ya, niko sawa sasa.
Kwa hivyo huna swali lingine.
Sina.
Lakini tumesikizana utatembea msikitini.
Siku moja nikipata nafasi nitatembea.
Nafasi huwezi kukosa kwa sababu si unafanya mambo mengi tu, kuna pikipiki yako, kwani kwenda msikitini dakika ngapi?
Si mingi sana. Si nimechukua namba yao, tutakuwa tukiongea, alafu maybe tutakuwa pamoja.
Inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda. Asante sana. Ah, kaka, ujambo?
Sijambo,
Wanakuita nani ukiitwa unaitika?
naitwa Victor.
Victor.
Yeah,
Victor ni mshindi. Sasa Victor, sisi ni Waislamu na tuko hapa kwa ajili ya kusemezana na watu wa imani mbalimbali, wajue Uislamu wetu na sisi pia tujue imani yao. Sasa wewe kuna chochote unajua kuhusu dini ya Uislamu?
hakuna,
Hujai kuwa na Waislamu?
sijawahi.
Hata hujai kusikia unatajwa
Kutajwa vipi?
Uislamu? Hujai kusikia Uislamu ukitajwa?
Nimeisikia.
Aha. Na hakuna kitu unajua kuhusu Waislamu
Hakuna, mi najua tu Uislamu kama tu religion hii ya kawaida.
kama ya kawaida tu. Sasa hii religion inawaita watu katika ibada sahihi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja pasina kumshirikisha. Yaani Mungu mmoja ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, asiyesinzia, asiyelala, asiyechoka. Huyo mmoja tu aliyetuumba sote, mimi na wewe na kila kitu unachokiona na usichokiona. Ni wangapi? Aliyeumba kila kitu ni mmoja ama ni wengi?
Ni mmoja.
Huyo ndio tunayemwabudu sisi. Kisha tunaamini na manabii wote aliyowatuma, wa mwisho anaitwa Mtume Muhammad, rehema na amani ziwe juu yake. Una swali?
Sina swali.
Mimi nikuulize,
Niulize.
wewe ni Mkristo,
Mi ni Mkristo.
nini maana ya Ukristo?
Ukristo ni sisi tu tunaamini Mungu.
Wangapi?
Mungu moja.
Mwenye watoto ama asiyekuwa na watoto?
Sijui kama kuna watoto, lakini venye tulisoma katika Biblia tunajua kama alikuwa na mtoto mmoja.
Kama alikuwa na mtoto mmoja, huyo mtoto wake anaitwa nani?
Ya, ndio. Anaitwa Yesu.
Kwa hivyo Mungu ana mtoto anaitwa Yesu.
Ndio.
Huyu mtoto wa Mungu naye ni Mungu pia.
Ni Mungu pia. Juu ni mtoto wa mfalme, ni kama ni mfalme pia.
Na sasa ikiwa Yesu atakuwa ni mtoto wa Mungu na ni Mungu mdogo, ina maana atakuwa na miungu wangapi?
Miwili.
Mawili.
Amri aliyopewa Musa ya kwanza inasemaje, ambayo naamini unaijua?
Na sikumbuki.
Hakumbuki. Hebu Sheikh Yusufu mpe amri 21 Kutoka.
Naam. Amri 21 toka. Akumbuki, wacha tumkumbushe.
Sisi tunawakumbusha tu, msije mkajisahau sana. Naona mzee wangu pia hapo anataka kusikiliza, kwa hivyo usome kwa sauti pia mzee asikie.
Sauti
Mzee, habari ya jioni.
Mzuri sana.
Wewe sio mzee lakini kijana tu.
Ni kijana
Wanakuita nani?
Japhet Ngetich,
Sawa. Wewe ni Mkristo pia eh?
Mkristo.
Sawa.
kaka.
Sikiliza andiko hili.
Ulisema ukumbuki, tunakukumbusha.
Tunakukumbusha tu.
Kutoka 20 ni hapa. Alafu mstari wa kwanza nasema hivi: Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Nimesikia.
Narudia tena. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ndio, nimesikia.
Umesikia nini?
Nimesikia isiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Ukisikia ila Mungu mmoja tu, ina maana huyo ndiye mwenye kuumba kila kitu, sawa?
Kabisa.
Ukisikia ni mmoja, kuna wapili wake.
Hamna. Hamna.
Haya. Kwa hivyo ina maana Yesu hawezi kuwa nani?
Hawezi kuwa Mungu.
Kwa sababu yeye ametumwa na nani? Nani aliyemtuma Yesu duniani?
Hiyo imekuwa swali ngumu kidogo.
Wewe uenda kanisa?
Asiende.
Oh, ndio maana ungekuwa unaenda ungekuwa amesha kusomea somea, lakini sasa wacha tukusomea hapa barabarani. Tukusomea hapa barabarani huko hata kama uendi sasa huwezi kujua.
Maana huko asomewe.
Sasa Uislamu umekuwa based katika 5 pillars. Mimi leo nataka nikufundishe hiyo ya kwanza inayosema usiwe na miungu wengine ila mimi, kama vile Musa alivyoambiwa ndani ya nini ya kitabu hiki chenu kwamba usiwe na miungu wengine isipokuwa nani?
Ila yeye mimi.
Ila mimi mmoja tu, sawa?
Ndio.
Na Qur'an nayo inasemaje? Sura ya 112 aya ya kwanza.
Umeiona Qur'an?
Sijawahi ona.
Na Biblia umekuona?
Kabisa, nimeshawahi kuona.
Sasa hii ndio Qur'ani.
Qur'ani ndio hii sasa.
112.
Nataka ushike hii aya, sitaki nikupe nyingi, nataka hii moja kwanza udigest.
Wakiwa na rafiki ashaenda. 112 inasema hivi: baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ati?
Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Kwa hivyo anastahili kukusudiwa kwa viumbe na viumbe vyake vyote kwa kumwomba na kumtegemea ni nani?
Ni Yesu tu.
Hebu rudia hapo kama kuna Yesu.
Ni Mwenyezi Mungu.
Ha?
Mwenyezi Mungu.
Ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Okay. Ameshashika.
Ameshika eh? Maana alikuwa nasema hakuzaa wala hakuzaliwa
Tuendelee tatu.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Nani?
Mwenyezi Mungu.
Aha.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hazai na hazaliwi. Sisi wengine tumezaa, tumezaliwa, lakini Mwenyezi Mungu ameepukana na sifa hiyo ya kuzaa ama kuzaliwa. Kwa hivyo ni mmoja tu, hana wapili wake, anaishi akiwa alone, sawa?
Sawa, lakini niko na swali. Na ule mwenye alizaliwa alikuwa nani?
Kuzaliwa wapi? Si hata wewe ulizaliwa?
Tuliambiwa kwa Biblia Mwenyezi Mungu kazaliwa.
We. Sio huyo. Ule aliyetajwa, waliozaliwa hapa ni wengi sana, lakini sababu najua unakusudia Yesu. Msomee Luka 1:26.
Anasema kuna mmoja alizaliwa.
Kuna mmoja alizaliwa, sasa nafikiri huyo ndiye
Na mimi nakumbuka kuna nyota ilikuwa inaenda sijui wapi.
tushajua.
Tushajua uko wapi.
Hata sio hapa tu, hata kwenye Qurani hapa yuko.
Amezaliwa lakini sio kwa mfumo huo.
1:26 Luka.
Inasema hivi: mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia,
Tulia. Huyu ni nani ambaye anafadhaika?
Rudia.
Arudia tena.
inasema naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu,
Nani anaongea hapo?
Malaika Gabrieli.
Anaongea na nani? Ha?
Gabrieli.
Gabrieli ni malaika, sawa?
Oh, malaika.
Anaongea na nani?
Mariamu ama umesema?
Sawa. Naona unakuwa mwanafunzi mzuri tu. Endelea mwalimu.
usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Akamwambia, tazama utachukua mimba na utazaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Kwa hivyo anaambiwa utachukua mimba, sawa?
Ndio.
Kwa hivyo aliyebeba mimba ni nani?
Ni Mariamu.
Akamzaa mtoto akamwita nani?
Akamuita Yesu.
Kwa hivyo Yesu mtoto wa nani?
Mariamu.
Sio mtoto wa nani?
Sio mtoto wa Mwenyezi Mungu.
Hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu Qur'an imesema Mwenyezi Mungu hazai wala kufanya nini? Hakufanya nini? Hakuzaliwa.
Hakuzaliwa, ndio.
Tumeelewana hapo?
Kabisa.
Tuko sawa eh?
Tuko sawa.
Asante. Sisi hatuna lingine la kukuongeza kwa leo. Kwanza uzingatie hayo na utafakari. Sio ile tafakari ya babu, tafakari kwa dhati ya kutafakari.
Wende ufikirie.
Na tunakukaribisha msikitini pale popote. Ukiwa na Muislamu yeyote msalimie, mwambie mimi napenda Uislamu, ningependa kujifunza Uislamu. Kwa hivyo
Na nikitaka kujifunza hii Quran, Uislamu, nitajifunza namna gani?
unaenda msikitini, sababu hapa
Msikitini hakuna, hatuna msikitini hapa hivi ya Uislamu.
hakuna msikiti hapa, ni sawa, tunaelewa hakuna msikiti. Lakini kutoka hapa kwenda town nafikiri ni kilomita sijui nasikia 10. Unaweza kufika huko na ukasoma tu, sio lazima kila siku.
Oh, sawa. Poa poa.
Na vile vile ukiingia kwa YouTube ziko channel nyingi sana zinafundisha dini ya Uislamu. Ukiingia kwenye internet utakuta mafundisho mengi ya Uislamu. Bora tu angalie mtandao wenye kuaminika. Kwa mfano ukiingia, unatumia YouTube
Na saa zingine
saa zingine. Sasa saa hiyo ukiingia tu saa hizo zingine, nenda utafute channel inaitwa Straight Path Dawah. Straight Path
gawa dawa.
Dawah. Ukiandika tu Straight Path utaona Dawa. Kwa hivyo enda subscribe hapo na utajifunza maneno mengi sana. Na pia kuna namba za simu ambazo unaweza ukapiga mchana na usiku inshallah, na utajibiwa maswali yako yote, sawa?
Sawa sawa.
Asante sana kaka yetu. Mimi naitwa Ramadhani, Muislamu. Na wewe?
Naitwa Edmond Pchichin.
Sasa unajua chochote kuhusu dini ya Uislamu?
Hapana, sijui.
Na wewe ni mtu wa dini gani?
AIC.
Mkristo eh? Kwanza pole sana, naona ulianguka na boda.
Ilianguka na boda, ilipata accident.
Maana ulikuwa umekunywa kunywa kidogo.
Hiyo sasa.
Pombe sio nzuri my friend. Pombe inafanya mtu anakuwa hata maskini wakati mwingine. Si ni kweli?
Kweli.
Sasa unasema hujui kitu kuhusu Uislamu.
Bado sijui.
Sasa huyu shekhe, unasikia nini?
Nasikia tu Ninasikia tu sometimes unaona TV. Naona tu wanaendelea poa. Ako sawa.
Okay.
Hebu mwambie nini maana ya Uislamu huu kijana mdogo, na umwambie aache pombe.
Oh, anatumia tumia eh? Unatumia
Natumia kidogo lakini mwacha ilipata accident pole pole barabarani, lakini si sana.
kidogo eh. Kwa nini unatumia?
Saa mingi mara iko na mawazo kidogo hivi hivi, lakini si sana kila saa.
Kwa hiyo kinywa kidogo mawazo inaisha.
Inaisha lakini si mzuri.
Oh.
Si mzuri.
Lakini natakiwa wewe ni kijana ambaye uko na nguvu, unatakiwa usiongozwe na pombe, unatakiwa uache mambo ya pombe, ujenge maisha yako ya baadaye, si ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Maana ukitumia pombe itaanza kukupeleka mahali pabaya, ile hapa itaisha, itakuwa si vizuri, si ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Sasa Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Huu Uislamu ni njia ambayo Mungu amewatengenezea watu waweze kuishi kwayo. Ukiishi katika njia, yani sasa maana ya Uislamu ni unyenyekevu ama kujisalimisha kwa Mungu. Unaona kama vile sasa hivi akija hapa jambazi na bunduki atufanye hivi, tutafanya aje?
Itatoroka ama utalala chini.
Kuna kulala chini ama kuinua mikono?
Unaunua unasema masamaha.
Unainua mikono juu usipigwe nini?
Uwe sirasi.
Sasa hiyo ndio inaitwa kujisalimisha. Sasa unaweza kujisalimisha kwa polisi ama kwa mtu ambaye ni adui, lakini kwa Mungu sasa sio hivyo.
Islam.
Mungu ni ujisalimishe kwako kwa maisha yako yote, umuombe yeye, umtegemee yeye, kila kitu ufanye kwa ajili ya yeye, na hiyo ndiyo kujisalimisha. Kwa lugha ya Kiarabu inaitwa Uislamu.
Muislamu.
Na Uislamu ni kila mtu.
Kila mtu.
Najua mtu anapozaliwa anazaliwa akiwa mnyenyekevu, lakini anapokuwa mtu mkubwa ndiye anaanza kufanya mambo kama hii unafanya, unaamua kunywa pombe, unaamua haya yote unaacha kwa ajili, yani umeacha njia ya Mungu. Sasa tunapokuja sisi tumetembea hapa ili tukufundisheni nyinyi ili muweze kujua Uislamu.
Hiyo
Mara ya hapo umewahi kuona Uislamu mahali fulani?
bado.
Ni mara yako ya kwanza
Nimeona Kericho.
Kericho msikiti?
Misikiti hapo.
Umewahi kuongea na Muislamu yeyote hapo?
Bado.
Kwa nini?
Unajua bado upata mara saa mdao hakuna nafasi. Uko na haraka kazi kazi kidogo. Unajua unatembea kidogo na unaharakisha kidogo.
Ni kweli, lakini sasa najua Uislamu si mgumu vile watu wanafikiria. Uislamu ni kujifunza. Huwezi kuwa kumjua Mungu ama kujua kitu kizuri ama kibaya, ni mpaka ujifunze. Kwa hiyo sisi Waislamu ndio tumeamrishwa kuwafundisha nyinyi uzuri ya Uislamu na vile Waislamu wanapenda watu.
Okay.
Mungu ukiwa Muislamu utapendeza kweli, ya mambo ya pombe na nini utawacha.
Mwezi ya so tawaja unajua anawaza maneno ya Mungu.
Vipi sasa?
Mungu unajua anafundisha, unasikia maneno utawaje. Hivyo sasa.
Sasa mimi nataka kama mzee kama yule mzee wako, nimekuja kukutangazia Uislamu na kukuongoza kwa njia iliyo nzuri ili wewe uonekane kijana bora, kijana mwenye tabia nzuri. Unaona, unamuomba Mungu, unasemaje uwe Muislamu?
So saa umesikia kweli, umefundisha, so unasema mara utaingia sasa hiyo kanisa ama utakubali? Ama najua iko kanisa nini? AIC.
Wewe unakuwa kwa AIC.
AIC.
Sasa ulizaliwa huko huko ama uliingia baada ya kuwa mtu mzima?
Iliingia hapo. Ilikuwa kijana mdogo.
Na wazazi wako wanaenda hiyo?
Anaenda hiyo.
Aha. Sasa hawa hii AIC wanafundisha nini?
Unajua imekuwa kitambo iende hiyo kanisa sasa. Imekuwa kitambo sasa.
Angalia sasa sisi tunafundisha kwamba Mungu ni mmoja ambaye ametuumba sisi sote, watu wote wameumbwa na Mungu mmoja. Kisha akaumba manabii. Hawa manabii ndio wameleta vitabu kutusomesha sisi tumjue Mungu mmoja. Kama sasa kuna Nabii Musa, kuna Daudi, kuna Yesu, kuna Muhammad. Hao wote wametumwa na Mungu. Na sisi Waislamu tunawapenda. Na hawezi kuwa wamekuja na njia nyingi, lazima wawe na njia moja ambayo sisi tunaamini kwamba ni Uislamu, na ndio huo Uislamu tunakuja kukuitia wewe. Unasema
So nasema tu umesikia kweli. Lakini
uko tayari?
Sina sasa niseme nini, imesikia hiyo tu.
Baada ya kusikia.
Nasema Mungu fariki sasa. Nimesikia kidogo.
Naam, ulikuwa unataka kusemaje mwalimu?
Nilikuwa nataka kujua kama kuna kitu chochote ameshika. Wewe uliuliza nini maana ya nini?
Nimeuliza kama nini sasa.
Ili nikupe huyu, nimpe maiki huyu. Uliniuliza kitu. Nini maana ya?
Nimeuliza kama nini?
Usiuliza nini maana ya Uislamu? Amekueleza?
Ameeleza.
Unaweza kumbuka nini?
Amesema iko kama tauti. Nimesahau kidogo isiki. Sawa, siku nyingine itakuja sasa.
Sasa subiri. Wewe unasahau haraka sana.
Najua sawa.
Wewe unasahau ati kidogo.
Nimesahau.
Sasa okay, sawa. Nataka ukumbuke hili. Mnasema Asis agenge kitio.
Ati nini?
Asis agenge?
Isis agenge.
Wewe ni mtu wa kabila gani?
Kale.
Asisi ni nani?
Sisi.
Asisi ni nani?
Sijui hiyo sasa.
Mwenyezi Mungu anaitwaje?
Yesu. Yesu. Inaitwa Yesu.
Kwa Kikale?
Mungu. Inaitwa Mungu.
Kikale?
Mungu.
Kazi ipo. Sasa Mungu.
Kazi ipo.
Lakini itapatana tu iko itapatana su ingine itafundisha pole pole.
Sawa. Sawa.
Kama iko kanisa itafundisha hivi.
Okay. Mwenyezi Mungu aliyeumba kila kitu, unajua yupo?
Amu kama kanisa ama nini? Unajua anataka nafasi kubwa kama yuko inafundisha kanisa sasa unashika pole. Unajua sasa unasahau haraka.
Sawa. Kanisani wanafundisha kwamba watu waombe nani?
Mungu.
Asante sana. Huyo Mungu ni wangapi?
Moja.
Si unaona sasa? Na Waislamu ndio huyo huyo amekuja kukufundisha kwamba Mwenyezi Mungu ni ngapi?
Moja.
Na hana mtoto, sawa?
Haona mtoto, mtu moja.
Sababu akiwa na mtoto atakuwa Hiyo familia itakuwa kubwa.
wengi.
Lakini Mwenyezi Mungu sababu hajazaa na hazaliwi, amebaki ni ngapi?
Moja.
Nikienda hivi nikirudi, utaniambia Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Moja.
Hiyo tu. Ushike hivyo. Na hana nini?
Hana mtoto.
Hapo umeshika.
ابتسم يا صديقي.